Castigated Deputy President William Ruto, accusing him of conducting premature campaigns ahead of the 2022 general election at the expense of development and cohesion and integration of the nation. Odinga says it is laughable for anyone to engage in campaigns whereas there is no power vacuum. Duncan Khaemba with that story.
Raila Odinga was speaking in his Bondo backyard in Siaya County, where he faulted Deputy President William Ruto for allegedly engaging in shadow boxing and premature 2022 campaigns.
Sioni kwa nini wengine wanatuambia anatakuwa rais. Ile kama ile mtu ambaye anataka kushika bibi wakati bwana yake bado hajakufa. Hiyo wakati itafika. Wakati itafika, wanaume watajipanga kwa uwanjani.
Odinga, who appears rattled with inroads Ruto has been making in the coast region, said the country now needs political tranquility and not endless politicking.
Sasa kama umepata fursa, fanyia Wakenya kazi. Wacha hii mambo ya kurandaranda, kurukaruka, kutangatanga. Ati wewe unamwambia si ati mimi nitakuwa rais mwaka 2022. Hiyo wakati yake itafika. Kwa hiyo ndio maneno mimi ningependa kusema na kuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kusema wakati ya kampeni bado haijawadia, haijafika.
His remarks coming barely a month after President Uhuru Kenyatta fired a similar political salvo towards his deputy.
Hii kijana anaitwa Ruto, unajua kila weekend anatangatanga tangatanga kila pahali, atakuwa anapitia hizi machorochoro, akiona kuna kitu inaenda kona kona, mumwambie, si namna hiyo?
In a bid to undo the political damage that Ruto might have inflicted in his ODM support base, Raila Odinga has announced a meeting early next week to be held in Mombasa.
Tutatoa msimamo wetu kwa mambo yale mengine yote, mpaka mambo ya bajeti ambayo ameuliza, tutaongea juu yake ili Wakenya wajue sisi tumesimamia wapi. Maana yake tunajua pale ambayo inauma Wakenya.
In his recent tour of the coast, the deputy president has managed to win the support of Raila Odinga diehards, who have openly declared their unequivocal support for him in his bid to succeed President Uhuru Kenyatta.
Wale mnapigia kura hawajengi barabara, hawana mpango ya stima, hawana mpango ya technical training, hawana mpango ya kufanya hospitali. Nyinyi mnataka watu wa aina gani? Mnataka waporojo na propaganda?
Duncan Khaemba, KTN News.
33 students of Kangubiri Girls Secondary